Wakae kwa pamoja, kwa umoja. Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja.
Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Tusimame pamoja, tushikane mikono, twende sote. Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Vijana oye! Oye! Agri-Connect Tanzania, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi ya uhai, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya familia hii mahali hapa katika kijiji cha Mwai hapa Ugweno, na wale wote ambao wameendelea kutufuatilia Agri-Connect Tanzania YouTube channel, Instagram, Facebook, kufahamu ni nini tunafanya, kufahamu ni nini tunawatakia vijana. Kwanza nawashukuru sana, endeleeni kufuatilia hiyo channel, ni ya kwenu. Mambo ndio yanaiva, ndio tunaendelea kupiga hatua, maisha ya vijana yameendelea kuinuka. Na leo hii niko hapa na kijana Elibariki kama unavyomuona. Ni kijana ambaye kwa kweli tunaposema kwamba mtaji wa mtu ni yeye mwenyewe, uelewa wake, hakuna kitu kisichowezekana. Naendelea kukutia moyo kijana ulioko mtaani. Nikirudia sentensi ile ile ambayo nimeanza kuitumia, utaikuta kwenye kila video utakayoiona YouTube. Mzee wako ana shamba, mvua inanyesha ulipii. Kwa nini unalalamika maisha ni magumu? Kijana, uliona kijana wa Ugweno akiwa pale njia panda, majani ya viazi akatumia mtaji wa nguvu zake, akaboresha maisha, akawa na mtaji mkubwa kwa kuanza na majani mawili. Leo hii tuna ushuhuda wa kijana Elibariki unavyomuona. Unaweza ukaona kuku anaruka huku, ni kuku wazuri sana. Mabanda yako pale, kuku ni wengi, lakini hivi hivi alivyo amefanya huu mradi wa kuku. Ebu tamani, ebu ona wivu, ebu acha kutembea na miguu miwili na mikono miwili alafu unalalamika maisha ni magumu. Agri-Connect Tanzania, endelea kutufuatilia upate kujua zaidi nini Elibariki atazungumza kuhusu mradi wake wa kuku, ukahamasike, ukaanze kufikiri upya jinsi ya kubadilisha maisha yako. Elibariki, habari ya saizi?
Vizuri.
Kwanza hongera sana kwamba kuku wote wanaozunguka hapa ni kuku wako.
Ndio.
Na hebu tusaidie kwa ajili ya vijana wengine wote walioko Tanzania ambao wanatufuatilia, wewe ukawe ushuhuda kwamba, hebu tuambie huu mradi umeuanza lini?
Huu mradi nimeuanza mwaka jana wa kuku hao wakubwa wanaoona hapa.
Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Ni kama mwaka umeshapita.
Mwaka nimepita.
Ndio.
Ndio.
Ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Nilianza na kuku 20, lakini nilianza na faranga 20 wadogo wadogo, maana ilikuwa nimekosa hela kununua wengi.
Ndio.
Ndio niliwanunua Moshi Kimashuku.
Ndio.
Kwa hiyo walipokuwa kutokana na shida nikawauza uza, sasa wamebaki tu hawa saba.
Aha. Na kwa sasa hivi una kuku wangapi? Ulianza na kuku 20 kwa sababu ya mtaji kidogo. Na sasa hivi una kuku wangapi? Nimeona kama una vifaranga wadogo pale.
Vile vifaranga wadogo wale nimekopa nikawaleta juu, sasa hivi wana wiki 3.
Na wako wangapi?
Wako 120 pale.
Aha. Na hawa wakubwa wako kuku wangapi?
Hawa wakubwa?
Ndio.
Hawa wako 7 tu, lakini walikuwa 20 nikawauza kutokana na shida.
Aha. Na umesema umekopa, ulikopa pesa kiasi gani?
Nilikopa shilingi 300,000.
300,000, ambao ndio unaendelezea huu mradi.
Ndio.
Aha. Na umesharudisha kiasi gani?
Hapana, sijaweza kurudisha kwa sababu nilivyokopa Nilikutana na changamoto nyingine ya kununua pumba.
Ndio.
Nilijua watakula pumba kidogo, lakini pumba wanaokula ni nyingi sana. Kwa hiyo ikabidi ni ile pesa ambayo nilikuwa nasema nirudishe, ikabidi ninunulie pumba.
Ndio.
Ndio.
Lakini pia nakupongeza sana kwa hatua ambayo umeichukua, kwa sababu una kitu unachokifanya na kina matarajio, si ndio?
Ndio.
Mungu akubariki sana katika hilo. Lakini pia hapa nilikokaa nimekalia tofali, si ndio?
Ndio.
Huu ni mradi au ni nini?
Hii tofali nataka nijenge banda la kuku.
Ndio, ni nani anayafyatua?
Kuna kijana nilimuomba akanifyatulia kwa bei ya punguzo kidogo.
Aha, kwa anayatengenezea hapa hapa nyumbani.
Ndio.
Aha. Na nini maono yako kuhusu mradi wa kuku? Una malengo kwamba ufikie ukubwa wa kiasi gani?
Nataka wawe wengi sana, hata watu wote wawe
Amina. Na mabanda unayo mangapi? Naona kuna mabanda hapo.
Ni haya tu hapa ndio nataka nitengeneze makubwa, maana wakikua hapo watakaa
Bila shaka haya matofali ni kwa ajili ya banda la kuku.
la kuku pengine yale kule juu.
Aha. Hongera sana. Na sisi kama Agri-Connect Tanzania baada ya hapa tutazungumza namna gani uingie kwenye program yetu ya mkopo mdogo mdogo. Badala ya kukopa pale, labda sijui hapo ulipokopa ni benki, ni kwa mtu binafsi. Ehe. Sasa sisi pia tuna huo utaratibu. Kwa hiyo tutakuingiza kwenye utaratibu huo ili usipigane katika kusaidia. Tunafanya hivyo katika kusaidia vijana. Na kinachotusukuma zaidi ni kijana ambaye ameshatambua anachokitaka na akaanza kukifanya. Kwa hiyo tunamshika mkono, tunamweka kwenye programu hiyo ya microcredit. Kama na wewe utapenda kuwepo, tunakukaribisha sana, na pengine tutalizungumza private hapa tuweze kuona huu mradi wako wa kuku unaweza kusonga mbele zaidi kwa kiasi gani. Lakini sisi kama Agri-Connect tumeguswa na jitihada yako, na kwa niaba ya Agri-Connect team niseme tumebarikiwa sana. Yaani hata nikiwaza huko ambako tumeshatoka na vijana, nikaona kitu ambacho umefanya, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jitihada zako. Na kwa sababu pia ni ndicho tunachofurahia sisi kama Agri-Connect, tuone maisha ya vijana yanabadilika. Na wewe umekuwa mfano mzuri sana kwa vijana wengine. Kwa hiyo tuna kukabidhi pesa hizi 300,000 ukaimarishe zaidi ule mradi wako unaofanya, sijui umekopa, sijui utaimarisha zaidi mpaka tena tutakapowasiliana zaidi na kurejea zaidi, lakini fahamu tuko pamoja na neno letu ni pamoja kwa umoja.
Asante.
Ukafanikiwe, ukaendelee kupigana na sisi tunakuombea, na ni kama natarajia udaktari au ubunge. Kile ulichokitaja ndicho kinaenda kuwa. Sema amina. Mungu akubariki sana.
Asante sana, Mungu awabariki.
Lakini pia mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, na wewe uliwasiliana na mimi, nakumbuka ukaniambia, dada, nimesikia wimbo wako sijui ni redio gani. Lakini namshukuru Mungu, kilichotuunganisha ulisikia nyimbo zangu. Kwa hiyo naomba pia nijitambulishe kwako, ndio ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na hii ni albamu yangu ya kwanza inaitwa Baba Nakushukuru. Ukisikiliza sema Mungu Baba mbariki, aendelee kuimba zaidi. Na hii ni albamu yangu ya pili inaitwa Mungu Ndiye Kila Kitu. Ninayo ya tatu, nikishaipata nikija tena nitakuletea pia.
Asante sana. Asante sana.
Ndio. Na hii ni zawadi pia kutoka Agri-Connect Tanzania. Umeona tumekuja na timu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Asante sana. Mungu awabariki.
Ndio, nakuwekea vyote hapa ili uvishike na mkono wako, ndio tunapata baraka. Ndio.
Mungu awabariki sana.
Huyo ni Elibariki. Kumbe wakati mbiu yetu ya Agri-Connect Tanzania, pamoja kwa umoja, hakuna aliyewahi kusimama peke yake akafika popote. Kwamba kinachotokea Elibariki kwamba hana ule mtaji, lakini ana mawazo, ana matamanio, anaona cha kufanya. Akatafuta mtu mwenye ile pesa, akamkopa na kazi inaendelea.
Je, wewe kijana uliyeko Tanzania sasa hivi ambaye unalewa, ambaye unalalamika maisha ni magumu, hebu jiulize umeshachukua hatua gani ili uweze kuchukua hatua. Nina maswali matatu kwako kila siku, bado ninayo hata leo. Ni nini ambacho unakipenda kukifanya? Ni nini ambacho unaweza kukifanya? Ni nini ambacho umeshaanza kukifanya? Hayo maswali matatu ukiyatafakari, ukipata majibu yake, lazima utachukua hatua. Na AgriConnect tupo kwa ajili yako, tukiwa tumebeba wazo ambalo limekuja kwa wakati sahihi, kwa kundi sahihi: kijana kujiwezesha, vijana kuwezeshana, vijana kuwezeshwa. Endelea kutufuatilia, kuwa sehemu, jua kijana anasaidikaje na Agri-Connect Tanzania. Karibuni sana.
Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Tusimame pamoja, tushikane mikono, twende sote. Mtu asitafute faida.